Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Nimesahau hivi ni baridi? Mponji. Ni nini hichi mnafanya?
Nimeona kama kipele hapa hivi.
Eh?
Kama na kipele rafiki yako.
Vero. Ni nini hicho?
Shemeji tu anasema kuna uchafu.
Kwa hicho ndo kilichokuleta hapa? Mponji, niambie ni nini? Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Si rafiki yangu mimi huyu. Na wewe hicho ndo kilichokuleta?
Nifa.
Mponji. Unanichukuliaje?
Nifa.
Unanichukuliaje? Niache.
Sikiliza, unanijua vizuri siwezi kufanya kitu kama hiko.
Unanichukuliaje?
Labda alikuwa anataka kunitumbua tu kipele.
Embu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe uko kumpandishia kibesi unampandishia nani?
Nakupandishia wewe.
Kwenye nyumba yangu.
Yeah.
Mimi?
Ndio.
Hivi unanijua unanisikia?
Yaani mimi nadhani wewe nakujua vizuri na ninakufahamu vizuri, wewe mwenyewe unijui vizuri.
Ah.
Jamani, mimi sitaki mgombane.
Please.
Tulia.
Mimi Nifa, mimi ndo chanzo ya matatizo yenu.
Tulia.
Kwa hiyo sitaki kufanya mpigane mgombane.
Vero, unanijua?
Vero.
Nakujua.
Unanijua? Kelele.
Wewe.
We!
Wewe.
Wewe?
Vero.
Kelele. Kati anamshika hebu acha. Hivi wewe unanijua vizuri mimi wewe? Kama ulikuwa unampanda huko huko hao wengine, sio mimi. Sawa? Hii namba chafu baba.
Nifa, naona nataka unipande kichwani.
Kwa hiyo
Yaani nyumba yangu wewe unanipangia mimi cha kufanya?
ndio nishakupangia, unasemaje?
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia. Unajua nimetoka naye wapi mimi huyu?
Nifa, usinifanyie hivyo.
Umenisahau?
Sijakusahau na mimi sijafanya kitu kibaya
Umenisahau?
Wewe mbo
chochote kwako.
Wewe tulia.
acha kumtisha mwenzio Vero.
Tulia.
Vero. Hapa ni kwangu, umesikia? Nifa.
Tulia.
Basi msigombane ja.
Nifa.
Toka. Toka.
Nifa.
Naomba uondoke. Toka, toka. Hujui kufungua mlango?
Shemeji.
Naomba utoke. Alafu mimi wewe. Mimi naiva na wewe mbwa wangu. Sawa? Naiva na nani? Na wewe mbwa wangu. Ulikuwa unafanya nini?
Ha! Inawezekanaje? Yaani mwanamke uko ndani kwangu afu unaniletea
Naita wewe kama upo hapo. Nifa.
Kwa kipi? Huo utajiri wake au hizo mali? Yaani amekuharibia masomo yako. Haijatosha. Kizazi pia una. Haijatosha. Malazi kakuachia bado vile vile nakufukuza nyumbani kwake. Nifa, usilie.
Maisha yangu hayaeleweki sasa.
Sahau yaliyopita, angalia sasa Nifa.
Ndoto zangu zimekwisha zote. Nasimamia wapi mimi? Naanzia wapi Vero? Naanzia wapi?
Nifa, basi nyamaza. Mimi nitakuwa naye bega kwa bega rafiki yangu. Najua siwezi nikakutupa wala kukutenga. Sawa Nifa? Nifa, usiweze kujikatia tamaa. Maana kuna watu wana maradhi kama hayo lakini wanaishi vizuri tu. Cha muhimu wewe hapo kuzingatia dozi, kula vizuri matunda, unakaa tu na unakuwa safi. Ila ukizembea zembea katika dozi na chakula ndio utaanza kudhoofika. Sawa rafiki yangu. Kwanza umekula?
Nimekunywa uji asubuhi. Namsubiria mama. Alitoka kununua mboga aje tupike cha mchana.
Da. Sawa. Sasa mimi kwa sababu tu nilipita tu kuwasalimia tu kidogo. Je, nikuachie kijihela hapa kidogo. Akija mama mtaongezea ongezea maarifa. Mtaongezea ongezea. Utamsalimia kama nitai kutoka huku chini nitarudi tena kuja kumsalimia mama. Sawa?
Asante Vero. Mungu akubariki.
Basi usilie. Sawa? Nitakuwa naye bega kwa bega rafiki yangu.
Asante.
Ngoja niende hapo chini nitawahi kurudi.
Jipe moyo, amini. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Afanye mazoezi na ajikubali. Kwani kule hujamshauri hospitalini? Anywe tu, azingatie vidonge vyake. Kila siku ni kidonge kimoja. Kama unakunywa saa 3 asubuhi, basi kila siku anakunywa hiyo saa 3 asubuhi. Sijui alichagua muda gani. Mimi nadhani ukimwi hauna shida. Au umekuja kusema ili Kimaro ajue kwamba nimeathirika? Kimaro nimeathirika.
Ukimwi sio kitu cha ajabu Kimara. Mimi nimeathirika, Nifa ameathirika. Simuona mimi nina amani tele. Nikula vizuri tu, hakuna shida mama. Labda kama kuna shida nyingine.
Na kiburi. Kiburi chako nataka kujifananisha na Firauni. Lakini najua wewe umesoma hadithi ya Firauni na kilichomkuta wewe unafahamu. Hebu badilika. Wakati huo huo wewe hata theluthi hujamfikia Firauni. Firauni alikuwa na mali. Firauni alimiliki vitu vingi, alipewa uwezo wa kumiliki hivyo na Mungu wake. Lakini mwisho wa siku yalimtokea kumtokea.
Sasa mama Nifa, mimi labda nikuulize swali. Wewe unavyosema sijui mimi ninavyoishi watu wananiona mbaya, wananizungumzia vibaya, basi kesho inaweza ikawa mbaya. Nikuulize wewe, wewe unavyoishi hivyo umaskini, kuna watu uliwakosea au kuna watu walikusema vibaya ndio maana unaishi maisha ya shida namna hiyo? Kama wewe kuwakwaza watu na unaishi maisha ya shida, mimi kuna haja gani ya kutowakaza watu wakati naishi maisha yangu mazuri?
Nimekuelewa, nilikuwa sijakuelewa. Kwa hivyo matokeo ya maisha yangu ni mpango wa Mungu wangu, si ndivyo? Nimekutolea mfano wa Firauni, maisha aliyokuwa amewahi kuishi, afu mwisho wa siku akawa hivi. Mimi unayeniona leo, saa nyingine sio wa kesho. Hiyo yote mipango anajua Mungu. Ila kama hautaacha tabia zako mbaya na kuapia, utanifuata siku moja.
Amenifurahisha sana Kimaro. Umemsikia Mama Mariam? Eti kwamba kuna siku itatokea mimi nitakuwa na maisha magumu kiasi cha kwamba eti mimi nimfuate yeye. Kimaro, unamsikia Mama Nifa? Ndoto za mchana. Mama Nifa, you made my day. Umenifurahisha sana. Nilikuwa nipo mpweke. Nashukuru sana. Najua mafukara mna maneno yenu ya kujikinga, ya kujitia moyo ili siku ziende. Nashukuru. Sisi tunaenda.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia. Wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemea.
Manifa. Manifa. Nakuona.
Baba.
Bado unatembelea miguu?
Kama kawaida.
Maisha magumu. Naona ulikuwa unasubiri kesho yangu, lakini wewe hali mbaya.
Ndio hali yangu ndio nizoea nayo. Kwa maana hiyo ile kesho nilokopo nakwambia ndio hii leo. Yaani mambo yako yanaendelea kumelemeta, si ndio nazidi kumelemeta eh?
Ndio kama hivi mimi natembelea makalio, wewe bado unatembelea miguu.
Baba.
Ndo maisha. Najua hili kutembea na miguu sio mchezo.
Ndio babangu.
Karibu, mimi nimekuja, umeona na ile Manifa.
Aha.
Ile nayo nyumba yangu ya kupangisha nimekuja kuangalia.
Namuomba Mungu tu akuzidishie mwanangu.
Na maisha haya bwana, sio mchezo.
Ndio haya maisha.
Sasa duniani shida, huko motoni inakuwaje?
Ndio hivyo Mungu alivyopanga.
Mambo yangu bado mazuri tu.
Sawa sawa mwanangu.
Yako ndio naona magumu.
Mimi nakutakia kila la heri. Asante.
Haya bwana, kila la heri.
Na mimi nakutakia kila la heri mwanangu.
Asante, nashukuru.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Kila sababu inakuja na sababu yake.
Yaani ni mtu wa matukio matukio. Yaani ni mbea mbea. Ila ni fani yako tu, sio mbaya.
Ninachomaanisha sasa hivi sasa hatimaye Mponji chali. Hakuna tajiri mshenzi, Mponji wala tajiri mpumbavu.
Mbea mbea wewe.
Mponji da.
Niambie.
Umeona? Eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hata mwenyewe nakupa tahadhari kabisa. Kama ulitegemea hii kazi ndio itakutoa kimaisha maisha, babu ushafeli hapo. Tufuate sisi kwenye ujenzi tu hapo. Mponji sasa hivi kazini kwake kuna kazi. Bwana, kazini kwa bosi wako kuna kazi.
Kuna kazi tena?
Yaani kuna kazi.
Yaani kazini kuna kazi.
Kazini kuna kazi. Umeona? Na cha kukutaarifu tu ndugu yangu, kwanza sasa hivi, yani kama hujajiwekeza, yani tuseme kama umepata mshahara hujajiwekeza, umetumia tumia tu starehe zako nini, umeona? Baba umefeli.
Wewe hizi taarifa unazitoa wapi?
Napotoa mimi taarifa. Kule anapofanya kazi Mponji kule. Kule mimi kuna kamera zangu kule. Zina rekodi, zinaniletea mimi taarifa.
Uko ofisini huko.
Alafu mimi nasambaza. Ishi na watu waone mengi.
Sema wewe kuna muda mwingine ni mbea, lakini umbea wako unabadilika na kuwa wa kweli.
Umbea ndo kipaji changu bwana.
Lazima
Mponji sasa hivi chochote ana. Hiyo nyumba unaiona nyumba hapo. Hiyo nyumba sasa hivi ipo mnadani hiyo.
ikasiri.
Kasiri dangulo. Ipo mnadani hiyo.
Mnadani tena?
Muda wote inapigwa bei.
Nyumba bosi wangu mimi.
Bosi wako. Ndio nakwambia hivyo sasa. Yaani sasa hivi Mponji kama wali vile. Juu anawekwa moto, chini moto.
Kuna muda wewe ni mbea mbea, lakini kuna muda umbea wako unakuja na kuwaga wa kweli.
Mfupi kwenda chini. Lakini kwenda juu akili yangu ni ndefu kuliko wewe.
Mimi sina akili.
Kimaro. Samahani kwa kupiga kwa nguvu. Kimaro.
Yanaendana kama na kweli hivi. Mwana lisemwalo lipo, na kama lipo basi laja. Huenda kanachoongea ni kweli. Mponji nayemjua mimi, kazi, nyumba, kashuka chini. Wacha tuone na mimi nijiandae. Mwenzako akinyolewa na zako kotea maji.
Hakuna namna.
Nifa. Nifa.
Nini? Unakumbuka alichonifanyia huyu? Mpaka nimeitwa tasa kwa sababu yake.
Hata kama Nifa. Hata kama Nifa, huyo analipiwa na Mungu.
Mimi mpaka nimekuwa tasa sasa hivi. Na bado.
Mponji, siku moja kama utapona utakuwa umejifunza.